Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo tunapotafakari Dominika hii ya tano ya Kwaresma, tunakaribia kuingia katika kipindi maalum cha Pasaka ambacho kinazungumza juu ya wokovu wetu sisi binadamu na kwa namna ambavyo Mungu amekuwa akituandalia mazingira ya sisi kukutana na Mungu mara baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Leo ninaomba nizungumze na nijikite katika dhamira moja tu ya dhambi na katika somo hilo la Injili. Dhambi tumefundishwa mara nyingi katika tangu utoto wetu. Dhambi ni uovu, ni matokeo ya kuongozwa na Shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Dhambi ni uovu na ni matokeo ya kuongozwa na Shetani, maamuzi ambayo unaamua kuyafanya kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika somo la Injili tumesikia Mafarisayo wanamletea Kristo mwanamke aliyefumaniwa na wanamwambia anastahili adhabu kubwa, apigwe kwa mawe mpaka afe. Kuanzia wazee wanafahamu utaratibu huo mpaka mtoto mdogo, wote wamebeba mawe wanataka kumuua huyu mama. Na Kristo anafungua akili zao, anawaambia hukumu si juu ya binadamu, hukumu ni juu ya Mungu. Na katika hili tunajifunza kitu kimoja: Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kila wakati anatupa nafasi ya sisi kujirekebisha. Na sasa dhambi inapoingia katika kwa binadamu ina madhara yake. Na dhambi inapoingia katika, unapotenda dhambi unaifanya katika hali ya furaha, lakini matokeo ya dhambi ni mauti, ni huzuni, ni uchungu ndani ya nafsi. Natoa mifano michache katika Biblia ambayo tumekuwa tukipata habari zake. Tunaposoma katika kitabu cha Mfalme Daudi alitenda dhambi, lakini mara baada ya dhambi hiyo akaendelea kupata mawazo ya kutenda dhambi nyingine. Kwa hiyo dhambi kuzaa dhambi. Tunamwona Mfalme Daudi mara baada ya kufahamu kwamba amekosea, na Mungu anamletea watu tofauti tofauti wa kumwambia kwamba umekosea, anatubu dhambi yake. Anatembea kwa miguu pekupeku kabisa, anavaa mavazi mabaya kabisa na kulia ndani ya moyo wake na kufanya majuto kwa kile ambacho amemkosea Mwenyezi Mungu, lakini pia amemkosea binadamu wenzake. Watu tunapata tafsiri kwamba dhambi sio starehe, dhambi ni kilio. Na sisi Wakristo wa Katoliki tunaalikwa kila wakati, kila wakati tunahimizwa juu ya maungamo. Lengo la maungamo ni nini? Ni sisi binadamu kujiunganisha na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maneno mafupi kabisa ya Kiingereza anazungumza vizuri, kujiunganisha na Mwenyezi Mungu, to be connected with Christ, to be connected with God. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, be connected. Sasa dhambi, kwa nini nasema lazima ujitafute kujiunganisha? Unapotenda dhambi yoyote ile, Mungu anajitenga na wewe. Iwe dhambi kubwa, iwe dhambi ndogo, Mungu hawezi kukaa mahali ambapo kuna udhaifu, hata iweje. Na hivyo ndio maana tunaalikwa kila wakati kujiunganisha na Mungu kwa sakramenti ya kitubio. Lakini katika nafsi zetu inawezekana, mimi na wewe pia, hapa na pale, unaona uvivu hata kwenda kuungama.
Unaona aibu kwenda kuungama. Katika akili yako jua kabisa Mungu hayuko pamoja na wewe, hata kama unafanikiwa katika maisha. Kuna watu wanafikiri kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nikitenda dhambi sasa hivi Mwenyezi Mungu ananipa adhabu hapo hapo. Hapana, Mungu wetu si wa hivyo. Anaendelea kukupa nafasi ya wewe kutafakari na kukupa nafasi ya kusikiliza hiyo sauti ya Mungu ya maungamo, ya kuikimbilia huruma yake kila wakati. Lakini unaweza ukajitengenezea moyo mgumu, na unapojikuta umejitengenezea moyo mgumu, maana yake una mahusiano makubwa sana na shetani. Unapojitengenezea, unapojiona una moyo mgumu wa kujitafakari, unashindwa hata kutoa msamaha, unashindwa wewe mwenyewe kwenda kuomba msamaha kwa Mungu, maana yake wewe una sehemu kubwa ya mahusiano yako ni mahusiano na shetani. Kila wakati ziko sauti tatu ambazo zinamjia mwanadamu kila siku na kila unapotembea zinakujia. Sauti ya kwanza kabisa ni sauti ya Mungu mwenyewe ambayo inatuelekeza katika kutenda matendo mema. Sauti ya Mungu ipo na sisi kila wakati. Lakini pia iko sauti ya shetani, lakini iko pia sauti yako wewe binafsi. Kuna mambo tunajikuta tunafanya sisi wenyewe kwa sababu ya maamuzi yetu sisi binafsi, na wakati mwingine tunafanya mambo kwa sababu ya maamuzi tumeruhusu nafasi ya shetani kuingia katika maisha yetu. Lakini pia kuna wakati ambao tunaruhusu maisha yetu na kwenda vizuri kwa sababu tumeruhusu nafasi na sauti ya Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa dhambi inapoingia katika mwanadamu, unapoingia katika dhambi, kuna mambo ambayo yanatokea, madhara ya dhambi. Nataja machache. Kwanza, inakuondolea ile nafasi na haki yako. Inakuondolea nafasi ulionayo na haki yako ambayo Mungu amekubariki. Tunarudi katika lengo la Mungu kwamba ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unapotenda dhambi, kuna haki, kuna uzuri, kuna nafasi ambazo unazipoteza. Unapotenda dhambi, kuna kibali cha Mungu unachokipoteza. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama ndani ya uso wako utakavyoonekana, binadamu atakavyokuona, atakavyokuona ulivyo smart, atakavyokuona ulivyo na afya njema, atakavyokuona ulivyo mzuri, na atakavyokuona vyovyote ulivyo, lakini mbele ya Mungu wewe ni mchafu. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele ya Mungu hilo lazima wewe ujue. Hata kama utazungumza, hata kama utafanya nini, ni sawa sana mimi padre, hata kama niwe nimetenda dhambi, hata kama hapa nitazungumza, nitakwenda kufanya sadaka ya misa takatifu, ni bure. Ni bure. Ndivyo hivyo ilivyo kwa Mkristo mwingine yoyote yule. Hivyo wapendwa, nawaalika unapotambua kwamba hapo umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, inawezekana kwa sababu ya mazingira ulionayo, kwa sababu dhambi inapokuja kuna mambo mengi, kuna mazingira yanayojitengeneza mpaka unajikuta umeingia katika dhambi. Inawezekana mazingira, inawezekana marafiki ulionao, inawezekana hali uliyojikuta nayo ni ya huzuni au ni ya furaha, vyovyote vile. Inawezekana ni cheo ulicho nacho, inawezekana ni fedha ulizo nazo, inawezekana pia ni umaskini ulio nao. Kwa hiyo shetani anatumia kile ambacho ni cha kwako anakijua sasa ni udhaifu wako huu, anautumia huo huo ili kukuingiza katika dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo lingine wapendwa, ambalo tunajifunza, linakupotezea ile kujiamini unapojikuta katika dhambi. Inakupa uoga wa maisha. Na hata wako watu wengine ambao pengine hapa na pale unaweza ukajipa nguvu, ukajipa ushujaa, ukasema lakini, ukasema najiweza, lakini bado dhambi inaendelea kukusuta, inaendelea kutembea na wewe kila mahali. Kile kibali na ushujaa ambao Mungu amekupa unaendelea kupotea siku hadi siku. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo wapendwa, nawaomba katika maisha yetu ya kila siku, unapoamka na unaporudi jioni, unapokwenda kupumzika, jitafakari katika nafsi yako, ikimbilie hiyo huruma ya Mungu. Huyu mama Hapa huyo ambaye leo Kristo anamsamehe dhambi zake na anamwambia enenda, mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Simaanishi kwamba kila mtu anayepata shida ni kwamba ni ametenda dhambi. Mambo mengine ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mambo mengine ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini lazima wewe ufanye evaluation ya kwako, ufanye tathmini ndani ya nafsi yako, uone ni wapi ambapo nimekosea. Wako watu wengi ambao tunatembea na laana nyingi sana, kwa sababu inawezekana katika maisha yetu hapa na pale tumekwenda vivyo sivyo. Halo. Kwa mfano, chukulia mtu aliyefanya ubaya, akafanya hila, akamuondoa, akamuua baba wa familia, mama wa familia. Fikiria hawa familia inayobaki, kilio chao, huzuni yao, mahangaiko yao hayawezi kukuacha wewe salama. Tumsifu Yesu Kristo. Ubaya wowote unaotenda na ukaendelea kukumbatia bila kwenda kujisafisha, huwezi kubaki salama. Mungu anatuambia japokuwa dhambi zetu nyekundu kama damu, atazifanya nyeupe kama theluji. Kwa bidii utakayoionyesha, kwa kufanya hiyo critical evaluation ndani ya moyo wako, tathmini binafsi, ukaona nimekosea na ukaamua kwenda kuungama na kuchukua hatua, hapo unaendelea kujisafisha. Pamoja na hayo yote, lazima kutenda matendo mema. Tusifikiri tu kama umekwenda kwa padri, padri akakupa kitu cha kuambia kasali 1 2 3 kafanye kitu hichi na hichi na hichi, imetosha. Lazima ufanye matendo mema, kwa sababu dhambi inapokuja kuna maumivu umesababisha mtu akayapata. Wapendwa, nawaalika tuombe hiyo neema ya Mungu. Na sisi binadamu, kama tulivyosikia Mafarisayo, tabia kubwa tulionayo ni ya kuwanyoshea binadamu wenzetu, jirani zetu mkono. Ni rahisi sana kusema fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, wewe umefanya hivi, wewe umefanya vile, lakini tunashindwa kuangalia nafsi. Sisi tunaangalia kwa nje, lakini Mungu anaangalia mpaka ndani. Na utakuja kugundua kwamba wale watu wanaopenda kuhukumu binadamu wenzao ndio watu wenye dhambi kubwa ndani ya nafsi zao. Na hata kama uko hapo, ukiona mtu anaendelea kuzungumza juu ya wizi, anajua kabisa mambo haya na haya na haya, huyo akijaribu kumwangalia katika nafsi yake ndio mdhaifu wa kwanza. Kristo hapa anawaambia Wafarisayo, kama kuna mtu anayejua ni msafi, na awe wa kwanza kumtupia huyo mama jiwe. Hivyo nawaalika wapendwa, katika maisha yetu, hata tunavyokutana na watu ambao kwenye mahangaiko ya dhambi, watu walio kwenye mahangaiko ya dhambi wanahitaji huruma ya Mungu, wanahitaji kuombewa, wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kuelekezwa. Usifurahie mateso ya mtu mwenye dhambi. Na maana Kristo Mungu anatuambia kwamba hafurahi kifo cha mtu mwovu, bali anatamani aache mwenendo wake mbaya apate kuishi. Mungu anatamani sisi tuache mienendo yetu mibaya tupate kuishi kiroho. Mungu atujalie neema hiyo ya kutafakari ndani ya nafsi zetu, na pale ambapo tumetambua kwamba tumekosea, tuchukue hatua ya kwenda kuungama. Na sisi Wakristo wa Katoliki tuna nafasi hiyo. Na wale ambao wana mawazo mabaya, wale wenye mawazo mabaya, na tunaanza kuambukizana, wanaosema mimi siwezi kwenda kuungama kwa padri, padri ni binadamu mwenzangu, ndugu yangu, unakosea hapo, unakosea. Nenda kaungame kwa moyo kabisa, uungame tena vizuri, bila hila, bila kuficha dhambi, hapo unakuwa umebaki salama. Nenda kaungame, jipatanishe na Mungu, jiunganishe na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana sasa hivi ulimwengu huu unaendelea kubadilisha yale mambo mazuri. Wanasema mimi na siendi kuungama, acha nitaungama na Mungu wangu. Hapana, Mungu hakuweka hiyo mipaka mara baada ya kusema wewe nini, nendeni ulimwenguni, mtakaoondolea dhambi wameondolewa, mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Hayo maneno ni mazito. Na watu wengine wanafikiri kwamba padri anaweza akaja akazungumza, nikienda kuungama kwa padri jana, kama mimi mtu angekuwa ameungama kwangu jana, alafu leo nikazungumza juu ya dhambi, anaweza akafikiri akasema padri huyu ameweza kusema dhambi zangu. Si kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie katika kitu kigumu kabisa katika upadri wetu Kitu kigumu kabisa na cha ajabu ni mtu kufikiria dhambi. Yaani padri aanze kukufikiria dhambi wewe ambaye umekuja kuungama kwanza tu. Yaani umekuja kuungama, mimi kukuwaza tu kwamba wewe ndio umeiba, wewe ndio mwizi wewe. Hiyo kuwaza tu kwenye akili yangu hiyo, hilo yenyewe mimi kabisa linaondoa katika upadri wangu. Sembuse kutoa siri ya maungamo. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu wapendwa, naomba niwaambie, kama ni kubeba dhambi, utabeba dhambi za watu wangapi? Dhambi za watu wangapi? Hivyo naomba tuelewe kitu hichi. Mungu anapotumia daraja hili katika kutusafisha, wala si padre anayekuondolea dhambi, ni Mungu mwenyewe anayekuondolea dhambi. Sababu padre atakwambia na Mwenyezi Mungu akuondolee dhambi zako zote kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kiunganishi, ni daraja. Wewe usiogope. Watu wanaogopa kwa padre, wakati mwingine hata wanaogopa, nasema huyu padre fulani ananifahamu mimi, siwezi kuungama. Hapana, wewe nenda kaungame, shauri kwisha. Ungama popote pale unapokutana na padre, wewe ungama tu, unapata nafasi yako, wewe ungama tu. Ungama, huwezi kujua maisha yetu jinsi yalivyo leo. Wewe ungama tu, jitakatifuze. Jiweke safi na Mwenyezi Mungu, jiunganishe na Mwenyezi Mungu, be connected. Hiyo imeisha. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mwambie tena jirani yako, be connected. Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo kwa namna pekee tuna vijana wetu wa katekumeni ambao watarudia tena ahadi, na mkaribisha katekista ili aweze kuwakaribisha, na hatimaye waweze kupata maelekezo ya kikanisa.